Sawa. Basi nataka nikufafanulie sasa ukorofi wangu. Sawa sawa eh? Nilipoitwa, kimsingi unapoitwa na kamati ya maadili, kinga na madaraka ya Bunge, unapewa wito wa maandishi kwamba unaitwa kwa ajili ya jambo hili na hili na hili na hili. Mimi nilipoitwa, yale mambo ambayo nilikuwa naitiwa kama mashtaka ni mahubiri ya kanisani. Sikuwa na mashtaka mengine yoyote zaidi ya mambo ambayo nimeyaongea nikiwa kanisani. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa barua, sitaisoma sasa hivi barua ya wito, lakini nitakuja kuisoma baadaye kama ikilazimika. Lakini wito ulikuwa kwamba unaitwa kwa sababu tarehe 25 na tarehe fulani siku za Jumapili uliongea hiki na hiki na hiki na hiki, ambavyo hivyo ndio kamati imekuita kama makosa. Kusema kweli, nilikuwa moja kwa moja, sina kona. Nilikuwa moja kwa moja. Nilikuwa moja kwa moja. Nikasema cha kwanza, sioni kama kamati imefanya vizuri. Mambo yote inayoniita ni mambo niliyohubiri madhabahuni, na hakuna mtu wa kutilia maswali ibada na imani ya wengine. Hakuna. Kama ingetokea nimezungumza kitu nje ya madhabahu hii ni sawa sawa, lakini mambo yote niliyozungumza ni kanisani, na hakuna mtu, nikaiambia kamati, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya imani ya watu na juu ya ibada inayofanywa kanisani. Katiba yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema kwamba serikali haijihusishi na kuendesha dini, lakini serikali haina dini, lakini watu wake mmoja mmoja wana dini. Sisi tuna imani yetu, tunamwamini Yesu kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na kutoka huko atarudi kuwahukumu walio hai na waliokufa. Hiyo ndiyo imani yetu. Na kwenye imani hiyo hatuwezi kubadilishwa na mtu yeyote wakati wowote. Hakuna wa kutubadilisha. Kwa hiyo walipokuwa nauliza hapo, mimi nikawa very straight. Nikasema kwamba naomba nikifanye kikao kiwe kifupi. Haya mambo ambayo mnajaribu kunishtaki nayo si sahihi. Na nikasema moja kwa moja kwamba hii kamati imekosea, kwa sababu ni askofu wa kanisa alizungumza kanisani kwake akiongoza watu wake. Kanisa letu liko kwenye mataifa 140 na kitu duniani, na tuna waumini hapa Tanzania zaidi ya 2,900,000. Hapa ninapozungumza wanasikia wote. Kwa hiyo nikizungumza kuna tafasiri mbalimbali zinakwenda kwenye mataifa mengine. Na kwa namna hiyo nazungumza na watu wangu kama askofu, na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kukweseni ibada ya watu. Jambo la pili ambalo nikawaambia ni kwamba mmesikia kwamba mimi nasema watu wasichanjwe. Nikasema hiyo imani kwangu mimi haibadiliki leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na hata milele. Nikaweka wazi, na sasa hivi naweka wazi tena kwako kwamba sisi Ufufuo na Uzima tumeweka wazi kwamba chanjo ni hiari, na sisi tumechagua hatuchanjwi leo, kesho, wiki ijayo. Umenielewa? Kwa hiyo nilitaka hilo tu niliweke wazi kwa dakika ifuata. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kweli nilisema straight, pindisha. Sema straight kwamba nawaambia hata waheshimiwa kwamba mimi simo na kuamini hivyo. Si jambo geni. Mara nyingi panapotokea issue kubwa Tanzania, Baraza la Maaskofu na Kanisa Katoliki huwa wanatoa waraka wa kuongoza watu wao. Sisi Baraza la Maaskofu la Kanisa la Ufufuo na Uzima tumekaa na kutafakari, tukaona kwamba sisi waumini wetu na watu wetu hatutaingia kwenye hili swala la kuwaruhusu wachanjwe. Na msimamo huo wetu ni wa moja kwa moja, na sababu zetu ni chache tu, kwamba hatujapewa taarifa ya kutosha juu ya chanjo, madhara ya muda mfupi.
madhara ya siku zijazo na madhara ya miaka mingi. Kama kuna mtu anataka kutupa taarifa ajitokeze atupe taarifa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa. Sasa kwa hiyo ukorofi wangu ni huo. Huo ndio ukorofi. Na kama huo ndio ukorofi, basi ni mkorofi kweli kweli kwenye eneo hilo. Na wakaniambia baadaye, jitetee. Nikasema sina la kujitetea. Siwezi kujitetea kwa mahubiri niliyohubiri, yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa ufupi, mambo mengine yote yaliyosemwa na mengine waachie wao. Mimi nimefafanua kwako ili ujue kwamba askofu wako sio mkorofi, lakini ukimletea mambo yanayocheza cheza na imani yake, basi ijulikane na watu wote kwamba sisi tunamwamini Yesu na hatubadiliki kwa habari ya imani yetu. Sawa. Basi baada ya maneno hayo mafupi, kwa Mungu yote yanawezekana. Hili ndio somo langu leo. Hebu sema, kwa Mungu yote yanawezekana. Rudia tena. Kwa Mungu yote yanawezekana. Wiki hii niliguswa sana na jambo zito sana ambalo lilitokea kule kwenye jimbo la Kawe. Jambo hili lilikuwa zito sana, lilinigusa sana. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaelekea kule Bagamoyo, akapita kule Tegeta kwenye jimbo la Kawe ambako mimi ni mfanyakazi wa wananchi kule. Kuna jambo lilinigusa sana. Alipokuwa anaongea akasema kwamba ameamua atengeneze ni kama tour inaitwa Royal Tour. Royal Tour ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kujitolea kwamba atengeneze ni kama production au kama movie au kama document ambayo itaitangaza dunia kwenye mataifa ya nje, itaitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Rais amejitolea yeye mwenyewe. Unajua Tanzania ni nchi nzuri, lakini kule nje hatufahamiki sana. Na kwa sababu ya kutokufahamika kuna mambo mengi tunakosa. Kuna vivutio vingi vizuri ambavyo tunavyo ambavyo kule nje hawavijui. Kuna investments nyingi ambazo tunazo kule nje hazijui. Kuna touristic places ambazo tunazo huko nje hawazijui. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua yeye mwenyewe kwamba awe mdau wa kuamua kuitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Kwa hiyo akawa anaelekea Bagamoyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali zenye vivutio na wataalamu waliotoka nje ya nchi ili kusudi kuitoa Tanzania kwenye ramani ya kutokuonekana na mataifa na dunia, ili Tanzania iwekwe kwenye ramani ya dunia.